TBS ambayo ni shirika la viwango Tanzania lililoanzishwa kwa sheria namba 3 mwaka 1975.
Namba tatu ndio.
Kazi yake kubwa ni kuratibu upangaji wa viwango na kusimamia utekelezaji wa viwango. Katika kusimamia utekelezaji wa viwango, bidhaa ambazo zinaletwa kutoka nje lakini pia na zile za ndani zinatakiwa zipite kwenye ukaguzi wa TBS kwa upande wa ubora. Na hivi karibuni mnakumbuka mamlaka ya chakula na dawa TFDA imebadilishwa na kuwa sasa TMDA, ambayo ni mamlaka ya madawa na vifaa tiba, na ile eneo la food na vipodozi zimehamishiwa TBS, na hivyo ikaongezea jukumu la usalama, sio tu ubora na usalama wa bidhaa. Kwa hiyo moja ya majukumu ambayo wanatekeleza ni kukagua bidhaa ambazo zinaingizwa nchini. Za ndani wanakagua na kutoa alama ya ubora ili mlaji ajihakikishie kwa usalama na ubora wa kile kitu ambacho anataka kukinunua. Lakini kwa vile vitu vya nje tunakuwa na utaratibu. Nchi yetu sio dumping place. Nchi yetu sio ya kuweka vitu ambavyo havina ubora. Kwa hiyo tunalazimika kukagua chochote ambacho kinaingia. Miaka ya nyuma 2000, 2003, 2004 tulikuwa tunafanya ukaguzi hapa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio bandari kuu ambayo inaingiza bidhaa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya destination inspection inaitwa, au destination verification of conformity to standards. Destination maana yake kwamba ndio kimefika, kutoka kinakotokea kimefika. Ikatokea tatizo kubwa ambalo wengine mnaweza mkalikumbuka, kwamba pamoja na mambo mengine bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga zilikuwa hazijaboreshwa sana. Nchi zetu zinazotutegemea sisi ilikuwa inategemea bandari ya Dar es Salaam, na sisi wenyewe mizigo yetu ilikuwa tunategemea Dar, lakini pia tuna sekta nyingi ikiwemo za gesi na nini ziko juu, mizigo ilikuwa ni mingi, kelele zikawa kubwa kwamba bandari ya Dar es Salaam ufanisi wake ni mdogo, meli zinakaa siku nyingi kusubiri pale bandarini pale hakuna eneo la kuweka makontena. Kwa hiyo serikali ikaamua kuitisha kikao cha wadau, na wadau ikimaanisha taasisi za serikali, lakini pia na watu wa clearing and upande wa private sector. Mawazo mengi yakatokea pale, na kila taasisi ikatakiwa kujitathmini njia gani itumie kuweza kupunguza tatizo la congestion ya Dar es Salaam port, ili pia tuwe competitive, kwa sababu nchi zingine zilionyesha nia kutukimbia. TRA wakaja na mabadiliko yao, wakasema, kama mtakumbuka nyinyi wengine, zamani ilikuwa ukiagiza gari linafika bandari ya Dar es Salaam ndio unachukua document unaenda TRA. Wakasema sasa ili kuepusha hiyo mizigo inakaa muda mrefu hapa, tufanye pre-arrival clearance arrangement. Kule meli gari yako au mzigo wako ukiingia tu kwenye meli wanakutumia bill of lading ambayo ina document zote. Unaitumia ile kwenda TRA, unaomba valuation, alafu unalipia kodi wakati mzigo haujafika. Ikishafika tu wewe unafika tu pale kwenda kuonyesha nyaraka zako, wewe wanakugongea, bas pass out, wanakuruhusu mzigo utoke. Kwa hiyo ilikuwa ni ubunifu ambao ulifanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na serikali kwa ujumla ili kupunguza mzigo. Lakini bandari wakasema hebu turuhusu private ICDs, inland, inasema inland container departments au terminals ICDs, turuhusu Watu binafsi wawe na yadi zao ili mizigo ikitoka hapo, kwa kuna si Orion, kuna Azam, si kuna nini, ziko nyingi sasa hivi mnazifahamu. Ilikuwa ni mbinu ya kudecongest Dar ili mzigo wote usibaki pale bandarini pale pale. Kwa hiyo ukiulizwa sasa hivi hata kama ukitaka kulipia mzigo wako wanakuangalizia kwenye system, wanasema mzigo wako uko kwenye ICD ya Ubungo. Kwa hiyo unakwenda Ubungo. Wanakuambia iko kwenye Orion au iko kwenye Ami au isi iko wapi, zile ICDs ambazo labda mnazifahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni ubunifu wa kipekee pia wa bandari. Lakini pia ikaonekana kwamba kwa uwezo wa TBS wakati ule na mamlaka kukagua magari na mizigo hii ya kutoka nje ulikuwa mdogo. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Sasa ilikuwa ni manyo na system zake zilikuwa ni za hovyo tu za kizamani. Kwa hiyo mizigo ilikuwa inakaa muda mrefu sana ukaguzi. Kwa hiyo nao TBS wakaja na wazo kwamba sisi tunafikiri ukaguzi huu badala ya kufanya hapa kwenye destination tukafanyia huko huko mzigo unakotoka, ili ukifika hapa usikae pale bandarini kusubiri ukaguzi. Kwa hiyo tukahama kwenda kwenye pre-shipment verification to conformity of conformity to standards, PVOC tunaita, au kwa kifupi tunaita pre-shipment destination, pre-shipment inspection. Kwa hiyo tukateua makampuni mbalimbali kule nje zikague kwa niaba yetu. Wakati huo sisi tukasema tujenge uwezo, kwa sababu kilichokuwa kinatusumbua sisi ni kwamba hatuna mashine za kisasa, hatuna wataalamu, hatuna maeneo, hatuna nini. Na wakati huo Dar Port ilikuwa imebanwa kama hivi tunavyosema. ICD zilikuwa hazipo hizi private. Kwa kila kitu ilikuwa pale pale bandarini pale inasongamana. Kwa hiyo magari yakawa yanasubiri muda mrefu sana, meli zinasubiri muda mrefu kuweza kukaguliwa na TBS yule mzigo wake. Mwaka 2017 serikali ikafanya maamuzi kwamba TBS tunaruhusu sasa kwenye budget, itengwe budget, tununue mitambo ya kisasa kabisa kufanya ukaguzi. Kwa sababu sasa tumeona ICDs ziko nyingi, hiyo pre-arrival clearance sasa hivi inakwenda vizuri, hakuna mtu sasa anahangaika tena na mzigo. Na bahati nzuri TRA wakaenda mbele zaidi. Eneo la valuation ilionekana linachelewesha ile pre-arrival arrangement ya clearance. Kwa upande wa magari, TRA ikatafuta mfumo. Kuna ile tax calculator ya magari mnaijua. Wakachukua bei za magari yote kwa version zote, walienda kwa wazalishaji wote wa magari duniani. Alafu wakatengeneza salvage formula. Wakatengeneza formula maalum ambayo unaingiza gari, umri wake, CC ngapi na nini, ndio inakupa sasa customs value ya ile gari yako, alafu na kodi na calculate pale. Kwa hiyo kodi ile ukiona pale ndio hiyo hiyo ambayo utailipa. Kwa hakuna tena ile valuation conflict ambayo ilikuwepo zamani. Kulikuwa na dispute nyingi sana kuhusu valuation. Officer anakaa pale TRA anasema hii gari yako bwana, kwa hiyo itakuwa ni kiasi fulani. Unashindwa kuilipa, unasubirisha pale gari, unakimbia kwenda kutafuta pesa mtaani. Baada ya wiki mbili unakuja pale unakutana na wharfage, unakutana nini, demurrages, unalipa hela zaidi. Kwa hiyo TRA wakaja na ubunifu huo pia wa kuweka ile system ya kucalculate kodi, ambayo ile kodi unayoiona pale kwenye formula ndio hiyo hiyo utakayolipa. Kwa hiyo ili kusiwe na ucheleweshaji. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha serikali kwamba hayo yote sasa yanafanya vizuri, moja, tuliona kwamba sasa hivi sisi magari ambayo yanaingia nchini ni kwa mwaka ni kati ya 30,000 mpaka 40,000. Na kila gari kwenye inspection kule nje wanachajiwa dola 150 kila gari. Kwa hiyo ukichukua dola 150 mara magari 40,000 ni hela nyingi, ambayo sisi tunapata 30% tu kwenye mikataba ile. 70% anabaki nayo yeye mkaguzi, ambaye unakuta ni Mjapani, Mwingereza, sio Dubai kule Mwarabu, hela inabaki kule. Wataalamu wanaojengewa uwezo huo ni wa kule kule, sisi tunapata tu gari. Lakini pia teknolojia ya ukaguzi sisi na hatuijui, wanaijua wao kule. Kwa hiyo maana kama nchi miaka yote tunakwenda hatujui nini kinafanyika kwenye ukaguzi in terms of technology, ile transfer. Lakini ule ukaguzi unaofanyika kule nje, wewe gari ukiona kwenye mtandao unainunua, unailipa, unailipia.
Ukaguzi unafanyika baada ya wewe kulipia, na pale unavyolipia zile gharama, kuna gharama yenyewe ya gari, gharama ya shipment wanakuandikia pale, kama ni CIF ambayo ni cost of insurance and freight, lakini pia kuna gharama za inspection wanakuandikia pale. Kwa jumla kuu lipa dola 8,200 kwa gari hii. Kwa maana yake umelipia ile gari kabla haijakaguliwa. Kwa hiyo ndio wanaichukua ile gari wanaipeleka kwenye ukaguzi. Ikikutwa kwamba ina shida, na shida zake mara nyingi ni za kutengenezeka, sio kwamba ndio haifai kabisa, ni za kutengenezeka, ambayo wataalamu wanaangalia kiwango cha radiation, wanapima mionzi, nasema mionzi hii radiation, lakini pia wanaangalia braking system, wanaangalia engine system, wanaangalia emission, utoaji wa carbon ile kwenye exhaust, ile exhaust gas wanaipima, wanaangalia hivi vitu vyote vya msingi.
Mionzi, emission system
Kwa hiyo kama inaonekana ina shida, wanakwambia peleka garage. Kwa hiyo wanatumia garage za kule kule, unapeleka, wanarekebisha, wanaileta hata kwenye mashine, wanaipima, wanasafi, basi ingiza kwenye meli, inakwenda. Kwa hiyo maana wakati mwingine umeagiza gari, unakwambia imechelewa kidogo, si imefanya nini, meli hii imetuacha nini, ni kwamba wana subject kwenye hizo taratibu za kurekebisha. Kwa sababu ni vitu vya kurekebisha. Lakini control pia ya wanachokagua hatunayo moja kwa moja. Sisi wakaguzi wetu hawa huwa wanakwenda kule kwenda kuangalia enforcement ya contract ile contract enforcement, utekelezaji wa ule mikataba inatekelezwa sawa sawa. Kwa hiyo wanakwenda kwa kipindi fulani fulani. You never know hapa katikati kama kazi hizo wanafanya vizuri au kwamba wakisikia kwamba kuna TBS wenyewe wanakuja basi ndio wanahangaika na labda kujitahidi kufuata utaratibu. Lakini tunayo taarifa, nafikiri kuna yule mkaguzi wa Uingereza aliwahi kuharibikiwa vifaa. Baadhi ya vifaa vyake viliharibika. Kwa sababu ni mitambo, sio midogo. Viliharibika, lakini bado akawa analeta certificate kwamba ana clear hayo magari. Kwa hiyo hoja ikawa ni kwa serikali, kama ameharibikiwa baadhi ya mitambo lakini bado anaendelea kuleta certification ya magari kwamba ili liko safi, liko safi, liko safi, tunajihakikishiaje na kazi yao wanayofanya huko? Kwa hiyo hizo sababu zote zikafanya serikali mwaka 2017 kuambia TBS kwamba mkataba ambao mtasaini wa miaka mitatu kwa hao inspectors wanne, ni wanne au watano? Ni wanne, wanne, watatu Japani, mmoja Dubai, kwamba huo ndio mkataba wa mwisho, tujenge uwezo.
Wanne, wanne, watatu Japani, moja Dubai.
Sasa hivi yadi zipo Dar es Salaam, lakini pia vijana wetu wa wataalamu DIT, VETA ni wapo. Tuna serikali pia inaweza kuinject tukapata tukanunua mitambo, lakini pia garage ambazo zinaweza zikarekebisha hayo magari tunazo za Watanzania hapa, wakapata na wao kazi. Kwa hiyo tukasema sasa hebu tuangalie namna ambavyo tunaweza tukahamisha hii destination, hii pre-shipment ikaenda kwenye destination, ili tuweze kupata faida hizi zote na kucontrol ubora wa haya magari yale ambayo yanaletwa, badala ya kuletwa tu ma certificate ambazo huna uhakika nazo huko. Kwa hiyo ile mikataba ambayo tulisaini na wale makampuni manne inaisha tarehe 28 Februari mwezi ujao, na kwamba hatutaongeza hiyo mikataba, na walishapewa taarifa, wanafahamu, na kwamba sasa TBS wamepewa fedha na serikali, wameshaagiza mitambo, mitambo itaanza kuja mwezi ujao kutoka Ujerumani. Ni mitambo ya kisasa, iko ya kusimikwa, lakini iko ile mobile ambayo mobile tutaitumia kwa muda wakati tunasimika ile mingine mpaka mwezi Mei usimikaji wa ile mitambo mikubwa itakuwa imekamilika. Plate number bila kupata ile inspection report. Kwa hiyo tutaruhusu kwa gari ambayo imefeli kipimo, kama labda ni tatizo la brake, kwa hiyo itoke iende garage ikarekebishwe system za brake, alafu irudi pia ikipimwa brake ziko safi, basi inapata kile cheti, inakuwa unaendelea na taratibu za usajili. Kwa hiyo tumepata yadi 4 ambayo tutaweza kufanya hizo kazi, na tutakuwa na seti za mashine zile tulizoagiza 12. Seti 8 tutazifunga pale Roro, ambayo ndio kutakuwa na magari mengi. Seti nyingine itakuwa Kitopeni, nyingine huko Kopa na nyingine Itakuwa pale UDA. Kwa hiyo tutakuwa na seti 12 na seti moja itakuwa na uwezo wa kupima gari kwa dakika 15. Dakika 15. Kwa hiyo gari inaingia, system zote zinapimwa na kunakuwa na report inaonyesha kwenye screen yake. So ni mitambo ya kisasa. Na kwa nilivyosema tumeagiza kutoka Ujerumani ya teknolojia ya hali ya juu. Kutakuwa na report pale. Kama ikionekana kuna engine system fault, zingine zote clear clear, okay okay, tuambie haya, hii kaangalia kwenye system. Unaweza kuta labda ni switch au sio ni kitu gani cha kubadilisha, wanakuja kupima tena, basi wanaendelea na taratibu. Na kwa upande wa wataalamu TBS tumekusanya, tunao wataalamu TBS, najua kwamba tunapima, wako ma engineers upande wa umeme, upande wa mitambo na nini ambao tunatumia kupima. Kwa hiyo tunawakusanya kutoka kwenye vituo vyetu mbalimbali, lakini pia nimemwelekeza mkurugenzi mkuu waingie mkataba na DIT ambayo ni Dar es Salaam Institute of Technology, chuo cha teknolojia ya Dar es Salaam. Wale vijana wa DIT lakini pia na waveta tuweze kuwapa nafasi ya kufanya pale kazi kama ya interns na baadaye tuwa recruit moja kwa moja kupitia ile system. Na tunataka wale Wajerumani wanao supply mashine hao vijana wewe ni miongoni mwa vijana watakaopata mafunzo wakati wa commissioning ya hizo system, ili tujenge uwezo mkubwa hapa hapa ndani. Hao vijana wetu ndio wawe wataalamu. Lakini pia tunaamini kabisa workshop na garage zetu zitapata kazi za kutosha, ingawa of course sio magari mengi yanakuwa yanafeli kwenye vipimo, sababu mpaka magari yanaletwa hapa, maana kwamba kule Japani pia kuna nyaraka za export zinaonyesha wameshafanya preliminary inspection, wanatoa certificate ya cancellation na nini, kwa hiyo ambazo zinaonyesha hii gari inaweza kuwa exported, kwa sababu na wao wanalinda soko lao. Hawezi wakaleta gari huku ambayo iko ya hovyo, maana tutachukia magari ya Japani. Kwa hiyo preliminary inspection itakayofanywa na serikali yao kule ya kuruhusu bidhaa kuja itakuwa ni chanzo kizuri cha taarifa kwetu, lakini pia itatoa hakikisho tu kwamba magari mengi yatakuja hapa kwa asilimia kubwa yako vizuri. Kwa yale ambayo yataonekana machache na default, basi yanaenda kurekebishwa kwenye gereji zetu. Lakini pia na tumepunguza ile ada ya ukaguzi kutoka shilingi dola 150 kwenda 140. Of course kutakuwa na fee zingine kama shilingi 30,000 za ziada. Kwa hiyo tunaamini sasa, na bahati nzuri hizo fedha zote zinabaki nchini, zinakuwa ni za kwetu na tutatengeneza fedha nyingi. Mnaweza mkapiga hesabu hapo dola 140 mara magari 40,000 kwa miaka kadhaa, ukiweka labda growth factor ya asilimia 1.5 au hata 0.5 kwamba inaongezeka kidogo kidogo, hiyo kutoka 40,000 labda mwaka unaofuatia 41,500, 43,200, tutapata fedha nyingi tu za kigeni. Lakini tuhakikishe kwamba teknolojia tunayo na tutakuwa na uhakika kabisa wa magari ambayo tumeyakagua, kwa sababu tumeyakagua wenyewe na system zetu. Lakini pia tutakuwa tumetengeneza ajira kubwa sana kwa vijana wetu ambao tutawaingiza pale kwenye maeneo ya ukaguzi. Kama nilivyosema, kutakuwa na vituo 12 vya ukaguzi, zile seti zile. Kwa hiyo kutakuwa na wataalamu wengi mle wa umeme, wa mashine, wa nini nini. Lakini pia na haya magereji yetu yatapata kazi. Kwa hiyo faida ambazo tutazipata ni kubwa zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunazipata kupitia ile pre-shipment verification of conformity to standards PVOC.